Look at that double chin.
Pindi mtoto anapozaliwa ni jambo la kawaida kumwona mtoto analia, na imetafsiriwa katika tamaduni zetu ya kwamba mtoto hulia kutokana na kile ambacho anakuwa ameonyeshwa, kwamba anaonyeshwa maisha si rahisi, kuna ugumu ambao atakuja kukabiliana nao, kwa hiyo aje akiwa na nguvu tayari amekwisha zaliwa. Kwa hiyo KyataOnline tunakuletea ufafanuzi kitaalamu kuhusu suala hilo. KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Hili nafikiri tayari umekwisha lisikia, aidha umekwisha lishuhudia. Inafahamishwa kwamba mtoto katika tamaduni zetu mtoto anapozaliwa lazima alie, na analia kwa sababu, na sababu hiyo si nyingine bali huwa analia kutokana na kile ambacho anakuwa ameonyeshwa ya kwamba tayari umezaliwa, umekuja duniani, ulimwenguni. Utakumbana na changamoto nyingi, utakutana na matatizo mengi, utakabiliana na vitu vingi, kwa hiyo njoo uwe tayari. Kwa hiyo jambo hilo ndio moja ya sababu ambazo zinamfanya mtoto yule pindi tu anapozaliwa na kuanza kulia. Na tunaweza kujiuliza kwa nini basi mtoto huyo asionyeshwe mazuri ambayo yanamsubiri duniani, aonyeshwe tu kile ambacho kitamfanya aweze kulia. Pindi mtoto anapozaliwa ni jambo la kawaida kumwona mtoto analia, na imetafsiriwa katika tamaduni zetu ya kwamba mtoto hulia kutokana na kile ambacho anakuwa ameonyeshwa, kwamba anaonyeshwa maisha si rahisi, kuna ugumu ambao atakuja kukabiliana nao, maisha sio jambo rahisi, kwa hiyo aje akiwa na nguvu tayari amekwisha zaliwa. Kwa hiyo tamaduni zetu zimetufunza hivyo, na kweli ukiangalia kwa jicho la haraka utaamini ya kwamba ni hivyo, mtoto anapozaliwa lazima alie. Na kwa nini alie? Analia kutokana na sababu hizo ambazo kitamaduni zinafahamishwa kwamba ni jambo hilo ambalo maisha ni magumu, ndio maana mtoto huyo analia. Kwa hiyo tuliweza kuzungumza na wataalamu katika masuala mazima ya ujauzito mpaka kufikia kwa watoto, wataalamu kuhusu maradhi ya watoto, ili waweze kutuwekea wazi, kutuchambulia ni kitu gani ambacho kinasababisha mtoto aweze kulia. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, tutakuzungumzia kuhusu hilo. Tutazame kwanza ujauzito unakuwaje, inakuwa vipi mpaka mtoto kufikia kuzaliwa. Kwa hiyo kwa ufupi tu, ujauzito ni kipindi ambacho mwanamke tayari anakuwa amenasa tuseme mbegu za uzazi mpaka kuweza kuanza kujiunda, aidha kuanza kukua, kumea kwa lugha nyingine tunaweza tukasema hivi, kwa sababu ni mbegu zinakuwa zimekutana na mbegu nyingine na kufikia mpaka mtoto kufikia kuzaliwa, aidha kuanza ujauzito kidamu kile, ujauzito wenyewe mpaka mtoto kufikia kuzaliwa. Kwa hiyo ujauzito ni kipindi ambacho kinachukua muda wa miezi 9, na ikiwa chini ya miezi 9 basi kunakuwa kuna tatizo kiafya kwa mama, na vile vile huweza hata kufikia kuleta matatizo ya afya kwa mtoto, mtoto kuzaliwa kabichi, muda wake hujaenea. Kwa hiyo ni hilo. Tutazame kwanza ujauzito. Kipindi cha ujauzito huwa ni mbegu hizo mpaka kufikia kuwa kiumbe kamili, na tumboni mle kwa mama yake mtoto huwa akipata yani vitu vyote ambavyo ni muhimu ili kufikia kuzaliwa. Tunaweza tukasema anakula akiwa tumboni, anakunywa akiwa tumboni, unaweza ukashangaa anajisaidia pia anapokuwa tumboni. Vipi hayo? Kwa hiyo ni mkusanyiko wa vitu vingi ambavyo tunatakiwa kutafakari, kujiuliza kuhusu ujauzito mpaka kufikia mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo mtoto anapokuwa tumboni, yote hayo huwa anayafanya wakati yupo tumboni. Kwa hiyo wataalamu kuhusu swali ambalo tuliweza kujiuliza na kuwauliza wametufahamisha kwamba wameanza kwanza kututafsiria ujauzito, muda huo ambao mtoto huwa yupo tumboni kwa muda wa miezi 9, na kile ambacho mtoto huwa akiishi anapokuwa tumboni. Kwa hiyo jambo la mtoto kulia wametufahamisha kwamba ni jambo la kawaida kabisa na lina tafsiri kitaalamu. Wanafahamisha kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa yupo kwenye fuko lile la uzazi, ambapo anakuwa aliishi mle kwa muda wa miezi 9 kwenye fuko la uzazi ambapo amezungukwa na maji. Na kwa jicho la binadamu la kawaida, unapomwona mtoto yupo katika fuko lile la uzazi, unaona kama vile hana raha, kafungwa na maji yamemzunguka. Yani kwa maisha ya kawaida mtu huwezi kuishi kwenye sehemu ambayo imezungukwa na maji. Utajiuliza anapumua vipi, umeona? Lakini mtoto anapokuwa mle kwenye fuko la uzazi ndipo ambapo ana usalama.
Kwa hiyo anakuwa amezoea mle miezi yake 9 hiyo. Kwa hiyo sasa wakati ule anapozaliwa ina maana anatoka kwenye fuko lile la uzazi. Ni muda wa sekunde 5 6 anatoka kwenye fuko lile la uzazi. Kwa hiyo mtoto anapotoka kwenye fuko la uzazi na kuja katika maisha ya kawaida, anakutana na hewa mpya, mazingira mapya. Kwa hiyo hali ile inamfanya mtoto ajisikie yupo katika mazingira mapya, na mazingira hayo huwa yakimkera, yanamuudhi, ndio maana analia. Umembadilisha mazingira yake, ametoka kwenye fuko la uzazi na kuja kwenye hewa hii sote tunaipumua. Nafikiri unaelewa uzito wake. Ni kama vile mtu atoke kwenye sayari nyingine aje ulimwenguni, kuna aje duniani, kuna kuwa na utofauti fulani, na ndio maana watu wanapoenda kutembea katika anga za mbali, wanaporudi wanakuwa wamefungwa vifaa fulani hivi mapuani, kinywani, ili wasiweze kuchukua hii hewa ambayo tunapumua kwa haraka, kwa sababu itawaletea madhara fulani. Lakini kwa mtoto inakuwa na uwezo ule wa Muumba ambaye akimtoa kwenye fuko la uzazi na kumleta duniani, tayari lazima atazoea yale mazingira, lakini yanamfanya mtoto ajihisi vingine, ndio inapelekea mpaka mtoto kuweza kulia. Kwa hiyo hapo unaona kabisa moja kwa moja kwamba kitaalamu hakuna kile ambacho tunafahamishwa kitamaduni ya kwamba anakuwa kaonyeshwa ugumu wa maisha na kadhalika, bali ni mabadiliko hayo kutoka kwenye fuko la uzazi kwenye hewa ambayo ilikuwa ipo kimuujiza, tunaweza tukasema hivyo, kiuwezo kabisa ya Muumba, uwezo wa Muumba, na anapoletwa duniani anakuwa katoka kwenye hali ile ya hewa ile ambayo yuko kwenye fuko la uzazi na kuja katika hewa ambayo hii tunapumua kwa sasa. Kwa hiyo inamfanya mtoto ajisikie vingine na kuweza kulia. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo tulitaka kukufikishia kwa siku ya leo. Kwa hiyo kama utakuwa na dukuduku katika hilo, unaweza kutuachia comment yako, na nitakuomba tu uweze kusubscribe channel yetu, na ikiwa tayari umekwisha subscribe, basi tutakuomba pia uweze kushare ili tuweze kuendelea kukuza channel yetu Kyata Online. Asanteni sana.